Karibu tena katika Roundup. Hii ni show ambayo kama kawaida siku za hivi karibuni, by the way, inakuja kila siku za Jumapili. Kutokana na sababu muhimu kabisa ambayo tumesema kwamba vizuri Jumapili huwa imepoa kidogo, kwa hiyo tuwachangamshe. Lakini hii unayotazama sasa hivi, hii ni Roundup special kabisa, Mid-Week Roundup, na hii ni kwa sababu ya matukio mengi yanatokea hapa katikati ambayo tukisema tusubiri hadi hiyo siku ya Jumapili ifike yanakuwa yashapitwa na wakati, na wewe mwana Roundup ulikuwa na hamu sana uweze kusikia sisi tuna mtazamo gani kuhusiana nayo. Kabla sijasema nini ambacho tutakizungumza hapa mezani, kwa ufupi sana, nijitambulishe, tujitambulishe wana jopo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, kwa sababu naamini kuna wengine ndio mara ya kwanza wanatuona, au sio?
Mzee wa kutembea kwa mahewa.
Yes, Baby Sky, yeye pia ni mwanajopo wa tangu show inaanza, by the way.
Hello guys.
Dr. Chachu, bingwa na daktari wa masuala ya psychology, mahusiano na mambo yote kama hayo.
Hi.
Then Lord Harry aka King Be.
Untouchable.
Uh-huh.
Kiss to the ladies.
Kiss to the ladies.
Kiss to the ladies.
Na jina lingine jipya hili.
Hiyo kwa sababu kutokana na Baby Sky ni nani nani sasa ndio maana nikaingiza hiyo AK mpe kitololi kama kawaida.
Okay. Kila siku anazalisha aka mpya. Mwenye miwani hapa ni leo miwani umeisahau eh? Vipi? Macho yako vizuri.
Yeah. No.
Mara zote unakuwa na miwani ya partner wake.
Partner wangu hapa.
So Godfrey Rugambo aka Fundi Bisho aka Mr.
AK Fundi Bisho, AK The Trainer.
The Trainer.
The tree.
Karibu sana katika Roundup. So siku ya Jumatano, Askofu Josephat Gwajima alifanya press conference ya kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na video iliyosambaa wiki hii ambayo inaonesha mwanaume ambaye inadhaniwa kwamba ni yeye akifanya mapenzi na mwanamke asiyefahamika. Na tumia hiyo lugha kwa sababu ndo lugha ambayo polisi wanaitumia. Na hili swala tayari imeshafika polisi na wamesema kwamba yeye Askofu Gwajima ni mwathirika. He's a victim wa hiyo masuala ya cyber, au sio?
Kai.
Yeah, cyber crime. Kitengo cha cyber crime sasa hivi polisi kina shughuli nyingi sana kwa sababu ni makosa nyeti ambayo yanaendelea. Hili lilikuwa mojawapo. Na wao wamesema kwamba wanafanya utaratibu ili kuweza kuhakikisha kwamba wana dig deep kujua nani aliyesambaza hiyo video ambayo imemdhalilisha sana Askofu Gwajima. Siku yenyewe ambayo video hiyo imevuja, imesambaa mtandaoni, hii ilikuwa ni topic katika maeneo mengi sana, majumbani, kwenye mitandao ya kijamii na kwingine.
Vijiweni,
Vijiweni,
Video, yeah.
kibao, saluni, maofisini,
vibanda, yani kila
Na watu wako na
kila.
kona.
morning, msiba wa mengi, aga,
Eh.
Wengine ndio tulikuwa tumeanza Ramadhani.
Kwa hiyo kulikuwa kuna distraction kidogo.
wengine ndio Ramadhani mwezi, kwa hiyo
Yeah.
Yani vurugu mtindo mmoja.
Ilikuwa vurugu sana.
vurugu ilikuwa ni kubwa sana.
Na nilipitia katika peji ya Askofu Gwajima nikaona jinsi ambavyo wa mashabiki wana dhihaki, wanamwambia hivi na hivi. Nadhani ndio maana akaamua kuzungumza kwa sababu hiyo ilikuwa ni very serious kwake.
Yeah.
Na siku hiyo ya Jumatano akakanusha, akasema kwamba sio yeye anayeonekana katika video na kwamba umefanyika ujanja wa watu ambao wanafanya masuala ya editing ya teknolojia hizi na kwamba wamehusika.
Yeah. Watu wa IT wamehusika.
Wamefanya yao.
Wao wamepachikwa pale sura yake au chochote kile ambacho kinamfanya tuamini ni yeye ama watu waamini ni yeye, lakini amesema kwamba sio yeye. Lakini pia ametoa ultimatum, anasema Jumapili atazungumza tena, yule ambaye anamhisi amefanya hilo basi huko aliko kazi anayo. Kwa sababu unamjua Askofu Gwajima sio mtu wa mchezo mchezo.
Mziki wake
Mchezo.
sio kumchezea.
Na hii wamempiga pabaya kwa sababu I mean, kwa tetesi ama kwa skendo kama hii unaweza ukapoteza kanisa.
Yeah.
Nilikuwa sijui bwana, kina Esco ananiambia kumbe makanisa yake ambayo yanaitwa Ufufuo na Uzima yako 400 Tanzania na nje ya Tanzania.
Na uzima.
Na nje ya Tanzania.
Kwa hiyo ni kanisa kubwa sana. So you can imagine impact ya hiki ambacho kimetokea. Yeye ndio hivyo kasema sio yeye, na waumini wake wako upande wake wanasema sio yeye, na mke wake by the way amesema yeye ni imara, ni jasiri kama simba, na anaujua ukweli na anamwamini mume wake. Kwa hiyo Gwajima amejitoa katika hiyo video. Lakini tuongee sasa kuhusiana na hiyo video kwa sababu hiyo ndio story kubwa zaidi, au sio?
Yeah.
Ile video Ambayo sasa huyo jamaa anaonekana anafanya yake kitandani. I see. Kwanza niwaulize kwanza tujiridhishe.
Sio mtu mzuri.
Kila mmoja ameiona hii video.
Sasa utafanyaje?
Hadi Baby Sky hapa ameiona au?
Ameiona.
So niwaambie story moja. Mimi siku ya Jumanne, ndio ilisambaa Jumanne. Na mizuka yangu nashuka chini, namwambia dokta, namwambia umeona dokta, umeona hilo uno? Alafu bi mkubwa yuko chini pale, anaingia yani.
Ndo anaingia. Akalisikia yani ile vibe ile.
Akasikia akasema we hiyo video umeiona wapi?
Ile vibe kama umeliona hilo uno.
Nikakwidwa.
Kundwa shati.
Hebu niambie, msiwasimlie.
Sasa unajua watu wote tulibaki na bumbuwazi kwa sababu huyu bwana akaja na shout, unajua. Watu wakawa wamekaa kimya wasikilizie. Uno na diskasiwa. Bibie alimkwida. Umeliona wapi? Hiyo ndio kuonyesha. Sasa tukajiuliza. Hiyo Instagram alikuwa hajaiona.
Yeye alikuwa bado hajaiona muda huo.
Yeye alikuwa hajaiona. Na wala hajui kama ndio
Muda huo alikuwa bado.
Hajui ndo
shutuma hizo.
No, alikuwa anaona screenshots, lakini ile video
Lakini alikuwa hajaona sasa.
ile video yenyewe nashaiona sehemu ndo wapi.
yenyewe alikuwa bado. Sasa mimi nilikuwa nishaiona sehemu, alafu hata sikumbuki nimeiona wapi. Maana niona tu Instagram.
Akawa anashinikizwa sasa akaonyeshe kaiona wapi. Bwana bwana.
Hatari.
Hatari fire.
Lakini baadaye alifanikiwa kuiona.
Alielewa,
I mean,
Alifanikiwa kuiona.
alifanikiwa.
utapitwaje na ushubwada ule?
Na ushubwada.
Hauwezi kupitwa na ushubwada kama as long as uko Dar es Salaam. Yaani kwa ushubwada ule kama ndo dunia ninasemaga kila siku.
Sio tu da, mimi siku ile sasa, siku ile nakuja Jumanne ilikuwa nakuja kurekodi Dr. Chacho jioni, nipo kwenye usafiri na nikaona mtu amenifuata DM Instagram. Kuna dada mmoja anaishi Canada. So ni Mnyarwanda.
Okay.
Dr. Bali salama, ni rafiki yangu, tuna chat mara nyingi. Yaani huko nchini kwenu mambo ni mengi kweli. Mambo gani? Mimi hapo unajua msiba wa mzee na ni Dr. Mengi, unajua mambo gani?
Yeah.
Umeona video hiyo inahusika na hiyo? Nikamwambia hapana, mimi sijapata nafasi ya kuiona bado.
Hapo hujaiona bado.
Akaniambia yani wala usiitafute, ni aibu kweli.
Haya anakutia hamasa.
Kama uitafute uione.
Yeye ni mdada, ana watoto watano, ni mtu mzima.
Usitafute.
Yaani ni mkubwa, yaani mtu mzima. Hapa wala usiitafute. Sasa mimi najiwaza, wewe umeiona. Mimi kwa nini siitafute mimi nikaiona? Yaani mimi nipitwe nibaki nasimuliwa. Ah, wapi?
Na mimi nikasema
Nikafika sasa hapa, nikakutana na mtu akaniambia, hujaiona njoo, akanipeleka chemba. Babo. Yaani nakumbuka kipindi najifunza kuendesha baiskeli, unapiga zile pedo mdogo mdogo. Ukishajua sasa, si unakomesha.
Ndio lile uno sasa.
Ndio unaona?
Maana lile uno napiga kushoto, kulia, chini, ndani. Alafu wakati mwisho ni kule anakwenda kuuza sasa kule. Ndio pale ndio burudani zaidi. Yaani akawa yani kama anasonga mara anapiga huko anapiga huko anapiga. Yaani yeye jamaa yule fundi. Mimi ndio maana nikasema hata haiwezekani. Huyu lazima atakuwa expert wa mambo haya.
Yaani
Yaani kwa video ile yule ni fundi.
yule atakuwa kafundwa.
Yule ni fundi.
Yule kama soma Makonde yule. Ah, mdengereko.
Na mimi ndio maana nikasema kila siku nasemaga dunia hapa duniani kuna mambo yanatokea ya ajabu kiasi cha kwamba wakati mwingine unatamani dunia isimame, ushuke, iendelee ikufuate.
Mimi nasema
Lakini kwa tukio la jana dunia hata ingesimama masaa matatu nisingeshuka. Ningeenda nayo. Nipite na lile tukio. Kuna binti moja nani ofisini eti kafunga anasemaje? Mimi mpaka leo nani chungu cha pili sijaona. Nikasema unaishi dunia gani? Nikasema ile hata kama ni funga, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Hakiwezi kitu kikao kimetrend duniani kiasi kile eti uache kukupite. Usubiri mpaka siku hivi nchi hii unaijua ukae mpaka viungu vyote 30 viishe ndio uje uiangalie. Nchi hii.
Kwanza utakuwa unatamani, una shauku.
Kwanza kwa nchi gani nchi ina
Ame?
Hamna, huyo akifuturu tu walete.
matukio kila siku? Anapita nayo.
Huyo yani kainua, asubiri siku 30
Kainua kabisa, huwezi kukubali kupitwa.
So hilo uno vipi? Hebu tuongee kuhusu hilo uno.
Huno sasa ndo la kibabe. Huno lile ndo la kibabe na ndio maana barabara ndio habari ya mjini.
Enyewe mmekazania uno uno. Uno.
Ulisema Mwalubadu aliliongeleaje?
Mwalubali alipiga simu akaelezea lile uno, anasema je, lile uno sio la kitoto. Maana yake jamaa alikwangua kushoto, kulia, juu, chini.
chini.
Yaani jamaa kuacha engo zozote. Unajua wakati mwingine yule jamaa anaonekana kwa hali ya kawaida yeye ni mgeni kwa yule binti. Kwa hiyo maybe hajui hisia zake.
Anakomesha au
Hajui hisia zake wapi akimgusa anamkamata. Sijui unielewa hapa anamkamata.
Anasisimka. Yes.
kwa anajaribu kote kote.
Maana uliyemzoea unajua kabisa nikimgusa. Kwa hiyo akawa anaona kwa sababu amesimama vile kama maiti inayooshwa. Akaona sasa hapa ili shughuli ni lili naye lazima. Kwa hiyo akanalipiga lile uno kumtafuta, yani wapi amtegenye aweze kukaa sana, basi atampa ushirikiano.
Yeah.
Jamani ndio maana alikwangua kushoto, kulia, mbele, juu.
Nyuma.
Lakini hizo engo zote alizogonga chuma kilisimama kama maiti inayooshwa. Kidogo.
Kuna kujatoa.
Kile Chuma sijui cha aina gani.
Kwa mbali sana.
Ndio maana nikarudi kule kule nikasema bana huwezi lile uno.
Kwa hiyo unajua kabisa kwamba bwana huyu anashuka
Jamani, hata kunyanyoka
Anashuka.
Kilimani.
mguu.
Ndio maana tukasema hivi kwa zile lile uno lilikuwa linapigwa pale, kama yule hakuwa kwenye mudi, ndio tukasema hayo mazingira mawili, huenda ikawa kibomba cha peni, huenda akashikiwa silaha, huenda alilazimishwa kwamba bwana lazima ufanye ili tukio na huyu muhusika.
Yako.
Yani kuna mengi. Kwa hiyo tusimlaumu tu kasimama kama maiti inayooshwa, huwezi kujua je mazingira maana pale kama ile imerekodiwa. Umeona? Kwa sababu ile imerekodiwa na ile simu pale anapotuonyesha. Sasa hatujui mazingira yale. Maana kila mtu anajiuliza yule binti ilikuwaje akawa vile. Kwa hiyo ndio maana mimi kwa uwezo wangu mdogo wa kuelewa nikajiongeza. Maana kwenye madiscussion kila mtu anazungumza kwamba bwana mwingine anahisi kwamba labda mwingine ndo kasema labda kwa mtu aliyekuwa anafanya naye hakuwa na hisia naye, mwingine labda hakuwa kwenye mudi au alikuwa chini ya ulinzi au sio mguu wa mtoto.
Hivi unafikiri ingekuwaje yule dada angekuwa anatoa ushirikiano na jamaa yuko vile?
Bro, ile movie lake yani tungeenjoy, yani tungeenjoy na maana kama sasa hivi tunazungumzia uno lile, yule naye angetoa ushirikiano. Sasa hivi tungekuwa tunazungumzia habari nyingine kabisa yani. Ndio maana watu wanasema wanawake wanalalamika yule kawadhalilisha. Yani pale aliharibu ile picha ni yule.
Dada
Sasa hatujui kwa nini kaliharibu picha. Tulikuwa tunatamani kama tungekuwa na uwezo naye wa kukutana naye akitoa na uhakika kwa sababu ni binadamu na watu wanamjua, ila sasa sura mule hajaonekana.
tumuulize
Maka ungemjua angekuwa anampigia tu simu mwana shoga pale umetuzalilisha, hebu tuambie ana lolote. Kwanza amenilazimisha kanitoa huko mwenyewe, sasa hivi nilikuwa na madeni yangu kibao, alafu ndio yeye anataka. Nikaamua kumpa tu. Maana unaweza kukutana madeni, ana madeni huko ya nani ya
Ya mikoba.
mikoba.
vigoba. Ana vigoba ndugu zake wanataka, mama akamwambia mvua imenyesha kupazi imeondoka. Kwa hiyo yuko kwenye mudi kama kulinyoosha tu hivi. Kwa hiyo huwezi kujua. Kwa hiyo yeye ndo anajua kwamba tatizo ni nini, lakini kwa Max kama tunatoa asilimia kwa asilimia, yule mwanaume lile uno alilopiga na asilimia zote 100. Yaani kama mtihani unaandikwa excellent, lakini kwa yule binti
Lakini wewe Godi ulikuwa na theory yako pale. Ukawa unahisi kwamba pengine jamaa pamoja na mbwembwe zote zile
Kibamia.
alikuwa na kibamia.
Ndio hizo sababu moja ndio ilisababisha nikasema kwamba huwezi kujaji.
Tunaweza tukamlaumu bure.
Nikasema unaweza tukawa tunamlaumu, kumbe jamaa na kupiga na ile nini nimekuwa nguo yote ya kushoto kulia ndani nje. Saa nyingine kule kibamia, lakini kuna expert mwingine gwiji nimekutana naye akaniambia bwana kwa staili ile acrobat anaita. Ukiwa na kibamia huwezi kupiga vile, ukai ile staili.
Ukai.
Kwa hiyo akanitoa kwenye reli kwa bwana Godi, habari za kibamia bwana, kwa mimi expert ninachokwambia yule hana kibamia. Yule tu wewe uzungumze labda hana mguu wa nani, mguu wa mtoto au labda ana kibomba cha peni, lakini kwa kusema kibamia, kibamia pale staili ile hukai. Huyo expert ambaye naomba sasa nirudishe kwa expert pale atuambie mimi nilihisi kibamia.
Okay.
Maana kibamia kinaruka ruka kwa hiyo au kibomba cha peni.
Kibamba cha peni.
Maana unajua kibomba cha peni unajua? Kibomba cha peni ndani ya peni. Si unaona kilivyokuwa mule? Sasa pale sikina elea elea tu. Sasa mule unahisi nini? Ndio maana jamaa unaweza kukuta pia naye alijigura kama na kibomba cha peni, ndio maana akawa anahangaika. Maana ile uno anagusa huku, anagusa huku, anapeleka huku, lakini goma limesimama. Yaani jamaa mpaka anauza ngoma akupewa ushirikiano. Kwa hiyo yeye ndo alifaidi. Yule muhusika yule binti hakufaidi.
Kabla expert hajasema kuhusiana na hiyo theory yako, nataka yeye ni mzuri sana kudescribe visu.
Visu.
Hebu amchambue kwanza.
Yes. Hebu amchambue kwanza. Expert, maana yeye ni expert.
Mimi sio expert.
Maana huyu ndo kanitoa kwenye reli.
We eti hujui lolote.
Kaniambia wewe bwana hujui lolote, ngoja nikwambie kile sio kibamia.
Nimemtoa kwenye reli kwa sababu ukiangalia sikiliza tu sound inayotoka ndio unajua kabisa.
Inatoka wapi? Inatoka kwenye mashine au inatoka kwa mhusika?
Inayotoka katika tukio zima, sound inayotoka unajua kabisa.
Kwenye ngoja basi Eli, twende taratibu basi.
Unajua sio kibamia.
Ngoja twende taratibu. Inayotoka wapi? Maana kuna sauti, kulikuwa na sauti mbili pale.
Afafanua usemi wake.
Kuna sauti hizi tatu. Kuna sauti ya yule dada. Kuna sauti ya yule mpiga uno.
Kuna sauti ya yule jamaa.
Alafu kuna sauti ilikuwa inatoka kwenye maungo pale. Sasa sauti gani brother unaongelea?
Sauti ambazo ziko zinatoka kwenye maungo.
Unasikia expert sasa anazungumza. Yaani expert akisikiza sauti unajua kabisa hapa bwana kondo haijatumika au hapa bwana kibomba cha peni, hapa bwana kibamia au vipi?
Okay.
Nakusikiliza expert.
Kiukweli kwanza kwa kujibu swali, yule dada alikuwa ni kisu.
Maana huyu mwana saikolojia, uweza kujia huko.
Yaani ukiangalia kwamba kwanza ile ni mtu kwamba ngozi ile na ndo maana
Mtu. Na anafaa kwa matumizi ya binadamu.
vibaya mna. Na ndo maana jamaa kapiga miuno yote ile, unaona kabisa kwamba kapania kwamba hii shughuli leo ndo unajua.
Yeye anauza hisia ya urembo yule binti anapovutia rangi.
Pale hajatumia mundende, sijui kishungi, sijui mkuyati, vumbi la Kongo,
Kishungi.
Ile yenyewe jini yani kutoka kwa baba ile.
hamna. Ile yenyewe jini yani. Na jamaa akasema kabisa hapa mimi leo namaliza shughuli hapa. Na ndio maana umeona reaction ya jamani kwamba unaogopa anapopiga. Yani pale pale, yani kama vile unajua unasogeza kidogo hivi, alafu unasogeza kidogo hivi. Yani kama la mgandisho.
Unaona uno wa mgando
Ile la mgando, yani slow motion.
au slow motion. Unaweza kuita slow motion.
La slow motion.
Kwa sababu haendi mbali, yani pale pale anacheza.
Maka alikuwa hachezi mbali. Kule mwisho kata nauza ndo akawa ananifurahisha sasa. Yani akaanaliza, yani yule jamaa sema expert yes.
Umeona? Yaani kwa kweli jamaa expert.
Kweli mimi naona uhakika waliokuwa na mtuhumu walikuwa wanamsingizia. Hiyo ni master katika shughuli ile.
Alafu utakutana na mifupa kwa sababu alikuwa anaenda ni kama nyoka, yuko smooth yani, alafu yani unaona kabisa flexible. Yaani flexibility unaiona ya kwake yani.
Alikuwa anatwanga.
Kwa pana twanga kwa jamaa yuko flexible. Kwa hiyo sio mchungaji. Mimi nasema mwenyewe nakataa.
Ya kabisa. Na mimi mwenyewe niko hivyo hivyo.
Mimi nakataa.
Nakubali amesingiziwa.
Kile chuma kile kutoka Mtwara huko.
Yaani kile cha mbali. Mimi ndio maana nikamwambia nimejiuliza nikasemaje, hii mtumishi hawezi kuwa hivi.
Lakini hawezi.
Yule ni ile tulizungumzia ile video. Yule mtu sio wa kawaida. Na kama anavyosema ili mdengeleko au nani, unaweza kukuta kutoka huko wazee wa oldsex.com huko ndio wamechukua tu sura wameweka
Makonde huko.
You guys are something else.
pale. Maana yule ni kungu, yani ile tendo analifanya mara kwa mara.
Bwana unamjua Fifi Moto? Fifi Moto mnamjua? Mimi una Fifi Moto mnaijua? Ushakuwa na Fifi Moto?
Ndio nani?
Fifi Moto ndo nani?
Fifi Moto hiyo muimba aimba kiuno kanipa mama.
Ile miuno alikuwa anapiga.
Ile miuno yake alikuwa anapiga ndio yule jamaa alikuwa anapiga miuno. Yaani miuno ya Fifi Moto, miuno ya paka chongo. Unaona?
Kuna mshikaji tulikuwa tunakula mchana anasemaje ile miuno unajua eti ile miuno ya nani paka mlemavu.
Ya paka chongo.
Eti paka mlemavu. Sasa paka mlemavu ulimuona akifanya
Yaani ndio maana unaona kabisa.
Ikoje?
anafanya lile uno lile la paka kilema lile uno sio la nchi hii. Yani sasa ujiulize. Yani kila mtu analizungumzia lile uno.
Kwa sababu kisu kile, yani yule kwanza, yule dada kwanza ni kisu.
Kwanza niliona nilizoom mpaka kwenye kifua kitu kimenyoka, yani nilizoom ile niliona.
Yaani una haja ya kusema, una haja. Yaani wewe zoom popote lakini yule dada ni kisu.
Yule mtu
Ulifanyaje?
Umeelewa?
nilizuma wakati yule jamaa anapiga lile uno akanacheza huku na huku, nikawa naangalia je kifua kinaruhusu, nikaona kifua kimenyoka, nikasema kweli ndio maana jamaa alikuwa anapiga uno.
Na anafaa kwa matumizi ya binadamu. Umeelewa? Na ndio maana umeona jamaa.
Yaani anamuimagine yule yuko naye pale. Alafu yule dada naye alikuwa na maganda yake.
Yaani jamaa kwa anakula pipi na maganda yake. Utamu mate yake. Na ndio maana unamuona kakolea, yaani kama gari limewaka.
Kakolea, lakini dada haonyeshi ushirikiano kwenye mdomo, kwenye sura, kwenye uno, kwenye nini.
Yaani jamaa alivyokuwa yeye demo alivyokuwa kisu na utamu aliokuwa anausikiliza alikuwa ajali, weza ukatike,
Ajali.
Usikatike, ulale, mimi napiga nafanya mimi natwanga tu.
ulale, ufanyaje? Ye mradi ananyosha kimpango wako.
Ananyosha.
Sasa auze.
Na yeye shida yake si auze. Shida yake auze, ukatike, usikatike, sio ushirikiano, shauri yako.
Na jamaa alikuwa anaona alipania ile video aiachie kwa sababu angalia alivyokuwa na
Alipania. Alikuwa anataka kuipeleka kwa wana.
Anaweka hiyo.
anaweka kwa wana. Alafu ndo maana ile uno alikuwa analifanyia sifa kwamba hapa hii ikitoka wengine watakuja hivi.
Au sijui alikuwa anampelekea ex wa hasira.
So ex yule jamaa alikuwa na malengo yake
Washikaji, atakuwa anapokea tu washikaji.
Washikaji.
pale. Sema tu yule jamaa ni hajulikani, lakini angejulikana kwamba ni nani, kwamba labda wewe ni Godi, ni Lodi, zee DM yako sasa hivi unasema watu wanagonga hodi.
Kabisa.
Ah, wewe
Yani nakwambiaje kwenye magrupu yote watu wote wanakwambia kabisa, yani kama una uhusiano na yule mwanaume kama yule, hata ukimfumania simu yake ngo kwa uno lile. Yani wanawake wenyewe wanakiri kwamba kwa uno lile siwezi kumwacha.
Kuna mmoja alikuwa anasemaje? Yaani huyo badala yani alikuwa anasema kama yani kama huyo ndo mchungaji. Badala ya kupona anapo ni mapepo yatoke, mapepo ndo yanazidi kuwa mengi kutokana na ile miuno inavyozunguka kama injini ya mwendo kasi.
Ili endelee kuwa naye. Yani alafu ukiona sasa ile video ya ajabu, ile video imependwa sana na mabinti.
kwanza boy, unaona kwa nini nafikiri?
Yani kwa sababu ya uno.
Wana
Kwa sababu
Yani ndio kumbe sasa
imagine.
kwa sababu gani mabinti wameipenda? Sababu ni kitu kimoja. Wameangalia vitu viwili. Cha kwanza wameangalia mdada mwenzao chokifanya. Mtu anajiimagine yeye kwamba kumbe mimi ningepata huyu, mimi vile ninavyohangaikaga afu naona mtu mwenyewe ananizingua. Anavuta taswira zake kwamba yeye kipindi anavyofanyaga anavyojiachia afu anakutana na mtu mieyusho mieyusho. Sasa angepata kile chuma ambacho kimekolea hivi kama treni ya Kigoma imetoka Tabora inaitafuta Kigoma sasa. Mzee.
Alafu ndo unagundua kwamba kumbe kila kitu kinatokea sababu. Yaani hili imekuwa ni elimu tosha kwetu sisi. Tumegundua kwamba kumbe mabinti wengi wanataka uno la mwendo kasi.
Yani ile video kwa
Sio
Kwa hiyo bouncer ametupa tuition.
ametupa tuition, na kama ndo angekuwa
yani
Tuwapa wa game, tuongeze uno zaidi.
amejulikana. Kama angekuwa anajulikana, alafu ndo naambiwa bwana anashuka airport saa ngapi?
Wewe
Mwanangu madada kama wote, yani angewakusanya kuwapanga hivi. Maana nimegundua kumbe madada wao wanataka uno kama lile.
unataka yani sasa hivi
Yeah.
Na of course sasa hizi tunavyozungumza hivi, tunavyozungumza muda huu hapa, kuna mtu sasa hivi yuko chini ya paa anali apply.
kwenye
Mimi nakwambia kuna yani yule katoa darasa. Yaani kuna sasa hizi muda huu tunavyozungumza kuna mtu anali apply somewhere.
Kwamba mwanzo, kati na mwisho.
Na mwisho kuna mtu sasa hivi tunavyozungumza analia.
alafu lile
Na kuna wadada sasa hivi watakwambia mimi nataka unipige uno kama lile.
Lazima kuna watu sasa hivi ukienda, mimi nataka unipige uno kama lile. Yaani zile video inabidi sisi tukae nazo.
Lile uno litatusuta sana. Unajua lile uno litatusuta sana.
Litatusuta, mimi nakwambia dokta.
Kwa kuna watu wawili ambao wanatusuta sana wanaume.
Lile uno litatusuta.
King Bay ambaye yeye ni anatekea vizuri mke wake, kwa maana kumpa zawadi, alafu na huyu bouncer
Yes, anatusuta. Tunaonekana si wengine hatujui kuhandle lile uno. Kwamba watu wote sasa hivi ukienda na baba mimi nataka uno kama na sasa hivi kama unabisha. So unasemaga ina trend ile ya vibamia. Sasa hivi video mtu akitoka na mama ana lolote, angenipiga uno kama lile ndio ningemuelewa.
Lakini
Ana kumbe ana lolote. Yaani kumbe sasa hivi ukipiga show ukimaliza unasikia tu kwenye text, kuna lolote, mimi nijua utanipiga uno kama lile lilovuja, unanipiga uno hili.
Lakini kwa nini umwambie mpenzi wako ama mchumba wako ama mume wako nipige uno kama lile?
Mwingine ambaye wewe
Siku hizi
Kwanza unampunguzia na nini?
mtu anakuonyesha video kwanza kabla
Jamani, wanaume wa sasa hivi viuno vingi vimekaza.
Vimekaza.
Kaza.
Mama kazi wanaofanya magumu, kiuno kigumu.
Mpaka kwa wagumu.
Yule pale ndio maana kwamba yule unaweza kukuta unamuuliza what are you doing for living?
Yaani chuma.
Yule unaweza kukuta yule ndo maisha yake.
Msingi kiuno.
Maka yeye nikwambia ana mifuko kama nyoka vile. Maka ile uno akaenda kama unabeba mizigo mizito huwezi kupiga uno lile.
Yuko flexible. Eti.
Lile uno la kibabe, huyu umeliona au unalisikia? Maka unaweza kukuta hujaona video wewe.
Uno lina lubricants.
Yaani
Uno yani limelainishwa na kila aina, lina grease.
nakwambia, yani kitu flexible.
Tunaona wanakuambia kama injini ya nani ya mabasi
Okay.
Yeah, engine ya mabasi.
ya mwendo kasi. Uno la kibabe lile.
Kitu kama kile unakipata watu wanapata jandoni huko.
Yaani lile ni nadra kulipata kwa hali ya kawaida.
Uwezo ukipata kwa kawaida kwa maisha sasa hivi.
Kwa maisha sasa hivi ya riziki zetu zilivyokuwa ngumu, kwa kazi tunazofanya ukirudi huko uko hoi, sio uno lile.
Yeah.
Lile uno lile yule ni expert kwenye shughuli ile.
Okay.
Afanye shughuli nyingine.
So tumalizie na ulichojifunza moja mmoja kwa baada ya kuona ile video.
Mimi naomba uanze na yeye.
Negative na positive.
Uno kimekaa akilini. Uno sio kitu kizuri. Okay. Kwa positive kwamba wanaume kwa kweli. Wanaume wetu tujifunze viuno.
Tujifunze sasa, na mimi nitakwambia hivyo hivyo.
Umeelewa? Kwenye viuno kwa kweli tujifunze viuno.
Ili kumridhisha mpenzi wako asianze kukulinganisha.
Maana so vimekaza kwa sababu ukiangalia kwamba ile video imekuwa imepokelewa positive sana kuliko negative.
Yes, kabisa.
Umeona kwamba watu wakiangalia yule mtu jinsi gani alivyokuwa anajishughulisha. Umeelewa? Yani kama nyoka ni anajipinda kila aina, alafu kitu anapiga kwa minyato hapa na hapa, haendi mbali, slow motion yani.
Slow motion.
Umeelewa? Kwa hiyo kwa positive ni kitu kama hivyo, lakini kwa negative picha kama zile siku zote tujifunze kwamba picha ambazo zinahusiana na tupu au nani, kiukweli haijalishi umepiga miaka mingapi, miaka 10, 15, 19, always itatafuta njia ya kutoka, itakuja tena kwa public na watu wataiona na watu wanani.
How long it takes, itakunyoosha tu. Itakwenda kwenye public.
Kwa hiyo kwa kujifunza jamani, simu zetu tusifanye kwamba simu zetu au sijui kamera sijui niseme ni simu zetu, kwa kweli zisitufanye zisitutie uchizi na kupiga picha kama zile. Haijalishi unampenda vipi au mnapendana vipi, picha zile kwa kweli ni athari. Sio, unaweza sio athari sasa hivi, athari baadaye. Unaweza kusema okay, hazita ni asili ila baadaye upo katika position nzuri au katika maisha mazuri, unaweza kuja na watoto wako, ndugu zako, yaani maadui zako.
Wakaifanya kama silaha.
Kwa hiyo ikatumika kama. Kwa hiyo ndugu zangu, picha za utupu ni tatizo. Na kwa kweli tulikemee sana. Umpende usimpende, inapofika swala hilo, bwana baby piga picha, kataa.
Asante sana.
Nice.
Mimi bwana kwenye positive nampa shout out yule jamaa. Mimi kama kawaida yangu mzee wa kutoa tips. Yule jamaa sasa hivi kama ningekuwa namjua sasa hivi ningemwambia
Akudai 10,000.
Ungempa ngapi?
angechezea 100 yani. Kilo safi kabisa. Mtu unampa ana deserve. Kwa sababu hapa unaweza tukachukua wanaume 10 hapa, tukamwambia kila mmoja aingie tuanze kurekodi hapa. Unaweza kukuta jamaa katoka peke yake tu. Waliobaki wakafanya ushubwale mwa chumbani. Yule jamaa kapiga uno sio la kitoto. Kwa hiyo kwenye positive mimi nampa shout out wherever he is. Simjui ni nani huko kwa lipo, wajaribu kutaka kuchafua watu, lakini yule jamaa ni expert. Na yule jamaa sidhani kama anafanya kazi nyingine zaidi ya shughuli ile. Yaani inaonekana kabisa ile msingi wake kiuno.
Msingi
Maana sijui hata kama hawa nani nini machawawa Wanapiga uno kama lile. Sasa macha wao ndio wanataka kujifunza pale.
Kwa hiyo ina maana mnalipa hilo uno, mnalipa hiyo nani?
Yaani pale ukiwa na limama
100%.
100% lile uno sio la nchi hii.
Yaani mambo
Wewe uno lile, yani uno lile limekwangua engo zote. Unajua wakati mwingine ndio maana nikasema hivi, kwa yule anayedili huwezi kujua kwa yule aliyekuwa na deny labda ni mgeni. Kwa hiyo sasa alikuwa anajaribu kila kumgusa kila eneo, ajui wapi atalama mara kwanza anakutana naye.
Yeah.
Ndio maana akawa analikwangua kushoto, kulia, juu, chini. Alafu baadaye akawa analikoroga.
alipania
Analikoroga alafu analigonga ga. Yaani kuna wakati fulani akawa anagonga ga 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 wakati anauza. Yaani jamaa kwenye yale maungo hajaacha eneo hata moja, kagusa sehemu zote. Yule mwanamke tu ni jeuri. Kwa hiyo lakini engo zote kagusa. Sasa ujeuri wake ulitokana na nini? Ndio hilo sasa tujui, yeye ndo anajua, lakini mchizi kagonga engo unless kama ni kibomba cha peni. Hiyo ndio maana yametokea hayo, lakini kwenye engo kagonga engo. Maana pia unaweza kukuta kama kibamia kufika sehemu yoyote tunamuona anahangaika hangaika vile, lakini kumbe kilikuwa kigusi. Lakini kwenye swala la positive yule jamaa ametisha kwenye show. Maana hata watu walikuwa wanalizungumzia kwamba wana binadamu wote kama mwanaume alikuwa lijali tendo lile lazima ushiriki, lakini unalishiriki kwa aina gani? Mwalimu katoa funzo lile. Wanaume wavivu na wanawake wamezungumzia hilo, tunatakiwa tuchukue darasa kutoka pale. Hilo tujifunze kwenye hilo.
kwa mzee wa mauno.
Lakini kwenye positive sasa, kwenye negative sasa, kwamba bwana wewe uhangaike katika maisha yako unapoenda faragha, habari za simu achana nazo, urekodi.
Kwenye negative. Simu mzimeni.
It doesn't matter how long it takes, iwe miaka 10, 20, itakwenda kwenye public tu. Yani lazima once umeirekodi, haijalishi imefutika, simu imepotea, umekaa nayo, itakwenda kwenye public tu. Kwa hiyo wewe ukishaenda faragha, zima simu zako, fanyeni tendo lenu, muendelee. Kwa sababu wakati mwingine pale unafanya kama msela, lakini wakati tunaendelea kuhasa ukapata good position, watu wakaanza haters wako wakaanza kukuonea wivu, wakaanza kukuchafua kupitia vile. Sasa ili kuepusha, na tumejifunza lile tukio sio la jana la juzi, tumeona matukio mengi na kila siku tunasema kwamba jamani, habari za kujirekodi hivi tufanye matendo haya tunafanya, lakini kwenye kujirekodi shida ikienda, usije ukamtafuta lawama. Kwa hiyo wachane na tukiwa kwenye public, tukiwa kwenye private zetu, wachane na habari za maana likitokea ndio matokeo yake tumelileta hapa mezani.
Okay, safi. Baby Sky.
Actually naweza nikasema msije mkawa
Mbona kigugumizi?
Au uno kimemchanganya.
mna no, sobotu wewe.
Kimekuchanganya nini uno au?
Wewe sema.
Siwezi kuchanganyikiwa na uno la hivyo.
Kwa hiyo yule unampa asilimia ngapi?
50.
Basi kama ndio hivyo basi hamna kitu.
Basi hamna kitu.
Unakodili nako wewe unaonekana huko ndo kuna uno zaidi ya ile.
Unapanga boy.
Haya, point yako.
Wakinishamkata.
Umejifunza nini?
Kama hii hamna kitu.
Kama lile hamna kitu, umelipa 50. Basi huko mbele ya safari ni hatari, ile yenyewe linasubiri.
Ya huko. Hilo mimi sitaki kulifikiria.
Ongea.
Sasa sitaki hata kulizungumza.
Haya, your point.
Baby Sky kaipa 50.
No comment.
Mwanamke jeuri wewe. Haki ya Mungu, sitaki.
Mimi nasema
Kumbe jamaa ndio yuko nusu yani.
Jamaa yuko nusu pale.
Kiwango hajafikia kabisa.
Hajafika kiwango kabisa kapewa 50.
Angepiga full kwa.
Aisee, hatari.
I say
Haki ya Mungu.
nyinyi mmemtunuku 100%. Mnampa 50. Mimi naweza nikasema kwamba kwa negative. Positive nampa 50. Kwa negative naweza nikasema
Kwenye positive unampa 50, tutakuja nje ya kamera tutazungumza. Positive.
hebu niache.
Wewe na kumudu lazima tuzungumze, haiwezi kuishia hapa hapa. Kwenye kamera nitakutoa tutazungumza hiyo 50 nyingine.
Jamani nyinyi huyu.
Umeloa uso wote kwa machozi.
Hivi siku nikikuhama hapa nikahamia kule.
Hizo utakuwa kwa huwezi kuhama.
Badalika.
Kwani uame?
Haya. Na naweza nikasema unapokuwa kwenye kwa nini chumba kinakuwa na engo nne?
Yes.
Hizo engo ndo siri zenu zinakofichwa.
Zinakofichwa.
Lakini ukija kwenye simu karekodi kitu kama hicho, obviously kuna kupoteza simu, unaona, kuibiwa, au unaweza mtu akawa na no, mtu ana hebu naomba nipige simu.
Yes. Kuibiwa. Kuna abiria achua akajihamishia.
Aya, wewe unaendelea na issue zingine, kumbe ameshaingia huku, ameingia huku, ameingia huku, amekutana na hiyo, kashajitumia.
Kaingia sehemu nyingine kaikuta, akajitumia.
Alafu ndo hivyo anataka kukukomesha, anamtumia rafiki yake, rafiki yake atamwambia usimtumie mtu mwingine.
Ndio inavyoanzaga hiyo.
Na hakunaga siri ya watu wawili.
Ah, si yako mwenyewe.
Siri ni yako mwenyewe.
Yeah.
Tuwe tu makini na hizi smartphone. Nakumbuka kuna wimbo mmoja wa mwanamuziki wa huko Marekani, Trey Songz, kuna wimbo wake mmoja unaitwa Smartphone Dumb Shit.
Yes, very damn shit.
Unaona eh?
Yeah.
Yani smartphone inaweza ika uko hapa umeshika simu unashangaa au labda simu imejipiga mfukoni, au simu imetuma message, au ime forward message ambayo ulikuwa unamtumia mchepuko wako, unaona, ikaenda kwa mke wako au nini. Kwa hiyo tuwe makini sana na smartphones, zinaweza zikaharibu kabisa lifestyle na maisha yetu kwa ujumla. Yeah.
Okay. So kabla sijaenda kwa na mimi pia nitoe my side, sio? Kwa nini Roundup inapendwa? Ni kwa sababu tunaongea ushubwada. By the way, niongee pia hapa kwamba usitegemee tutaongea sijui kilimo, sijui masuala gani, sijui siasa.
Siasa, mambo magumu sisi hatuzungumzi.
Hapa sisi tunaongelea ushubwada.
Na of course ngoja niseme,
Bwada tu.
Unaona?
naongezea hapo kwa Sky kwamba unakuta watu wengi wamekosa kitu cha maana cha kuongea.
Yeah. Yeah.
Tuna vitu vingi sana vya vipindi vingi sana ambavyo tunakuwa tunaweka videos nyingi sana ambazo zinafundisha, zinaelimisha, makala mbalimbali, lakini trust me, hawaangalii.
Ya kuzungumza. Hawaangalii.
Kweli kweli.
Yeah.
Hawaangalii. Kwa hiyo mimi yule mtu ambaye ana comment anasema oh, mnashindwa kufanya vitu vya maana, mnakalia kuna amuangalii vitu hivyo vya maana tunavyovifanya na kuviweka.
Na sisi vitu vigumu
Okay.
Unaona?
hatuvitaki, sisi tunataka burudani,
Yeah.
Unaona?
ushubwada kama Sky anavyosema.
Hivi vitu ndivyo wanavyopenda, kwa sababu usinge komenti kama haujaja pale kuangalia.
Yes.
Unaona eh? Yeah, kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo tunawapa kile ambacho mnapenda, na ukija Roundup tegemea hivyo kwamba utakutana na ushubwada, utakutana na vitu vinavyokufanya ufurahi, ucheke, ufanyaje. So na connect na kwa nini hii kitu imekuwa positive, imetufurahisha, tumecheka, au sio?
Yeah.
Tumechukua text nyingi kabla ya hapa, tumecheka zaidi. Kwa hiyo tumecheka sana leo.
Yeah.
Hata kule mtandaoni ule utani unaoendelea kina Idris Sultan na makomedia wengine Mwalubadu, imeongeza kitu kuchekesha, kufurahisha, au sio?
Memes. Yeah.
So hiyo ni kwangu naona kama ni kitu positive. Negative, nijazilizie tu kile ambacho mmekisema nyie. Dr. Chachu, umepoteza simu juzi.
Yes.
Mimi pia nimesha kupoteza simu, niliangusha sehemu. Imagine kama hizo simu tungekuwa tumerekodi vitu hivyo na wenza wetu. Unaona? Kwa hiyo you're not safe. Mtu anaweza akawa anajirekodi akijua kwamba si hii ni simu yangu, lakini hujui next time inaweza ikapotea ikafanyaje na ikawafikia watu ambao sio ambao hawakutaki kuwa nayo, alafu vitu vikasambaa na ukadhalilika kama hivyo. Bahati nzuri tu ni kwamba huyu dada sura yake pale haijaonekana vizuri, lakini imagine kama sura yake ingekuwa imeonekana pale. Huyu ni mwanamke ambaye angekuwa anapita mtaani hivi, kila mtu angekuwa anamnyoshea kidole.
Wanamnyoshea kidole. Yeah.
Hiyo ingekuwa ni mbaya sana kwa mwanamke.
Askari kidole.
Kwa mwanaume unadunda tu.
Yeah.
Unaona kwamba wanawake wanamtaka shababi, sio?
Shababi.
Shababe anaonekana.
Kuna wanawake wanamtaka kwa sababu ya ile miuno, lakini huyu mwanamke kama sura yake ingeonekana, angekuwa amepata aibu mpaka anaenda mpaka anakufa kwa sababu it was too much.
Piga miuno ya kimondo kasi. Yeah.
Kwa hiyo mimi ni hiyo, hayo mambo mawili ambao of course nimejazilizia. Tumalizie na doctor tufunge.
Mimi naunga mkono jopo. Kwa hiyo siweki mengi, ila ni tukio la kufedhehesha
Yeah.
Yeah.
kwa mwanamke na kwa mwanaume, sababu hata kama mwanaume ameonyesha umahiri kiasi gani, lakini katika mila, desturi na jadi zetu ni masuala ya stara, utu, ya faragha kubwa kabisa katika jamii zetu.
Hairuhusi. Ya fala.
Kwa hiyo, na kibaya zaidi siku hizi kwenye mitandao ya kijamii, watu wa rika dogo na watu wazima wote tuko. Shangaa watoto wetu sisi tuna watoto wa kike, tuna watoto wa kiume ambao wana miaka chini ya 18. Huwezi jua wakiwa shuleni, kwako unaweza ukamdhibiti asione, lakini akiwa shuleni huwezi jua yuko na marafiki zake wameona ama wanasamia. Yani ni mbaya sana pia.
Exactly. Yeah.
Kwa hiyo imevailo sana na wahusika mamlaka imetoa taarifa, wa baadhi walioshutumiwa pia wameelezea, lakini sisi ambao tunashughulika na masuala ya familia na malezi imetugea changamoto mno katika namna ya malezi ya watoto wetu wa siku hizi, ambao utakuta mimi na simu yangu sijui kama binti yangu anavyoifahamu. Yaani ukimpa hadi unashangaa sehemu nyingine ambazo yeye anafika. Kwa hiyo pia ni changamoto sana. Kwa wale watu wazima ambao wana familia nyumbani, pia sio kitu kizuri kuendelea kukaa na ile video kwenye simu zao.
Ukiachana na wale ambao wajipiga, waliojirekodi.
Yeah.
Sure.
Sisi tuliokuwa nazo si vema, na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inasema ukipokea delete na nini. Kwa hiyo tuifute, usisambaze, katika namna ya kuweza kuokoa generation hii ambayo inakuwa na yenye inayopokea uchafu mwingi zaidi katika namna ya kuweza wao kuishi katika maisha yaliyokuwa.
Usambaze. Usambaze. Yeah.
Kwa hiyo kisaikolojia sisi wataalamu kwetu ni bado ni changamoto kubwa sana, sababu ukiangalia kwenye digital parenting kwa maisha ya siku hizi ya malezi ya kisasa ya kidijitali, watoto wako exposed na vitu vingi sana. Shuleni wanasoma na makompyuta, huku wana ma iPad, wana masimu, wana manini. Kwa hiyo tuunge mkono kulipiga vita ili lisiendelee katika namna ya kuweza kuathiri familia na malezi na makuzi ya watoto.
Asante sana Dokta kwa kuweka msisitizo katika hilo. Mimi naitwa Frederick Bundala, Dr. Chachu, Lord Harry, Godfrey Rugambwa pamoja na Baby Sky. Tukutane tena, tukutane Jumapili katika Roundup yenyewe sasa.
See you.
Maana hii ilikuwa ni midweek kwa ajili ya ku catch up kile kinachoendelea. Kwaheri.